Lakini kwa leo mahususi kabisa tunaadhimisha siku ya usajili wa matukio muhimu ya binadamu na takwimu. Na sisi kama RITA tumekuwa tukitumia nafasi hii kuita makundi mbalimbali kwa nia moja kubwa. Kwanza waelewe kile tunachofanya kama RITA, wajue haki zao ni zipi ambazo RITA inapasa wawape. Lakini vile vile tunachukua nafasi hii kama kujitathmini, kutizama katika yale tunayofanya kuna wapi ambapo labda hatufanyi vizuri. Kwa maana hiyo makundi haya yanaweza yakatupa mwongozo, yakatusaidia ili kuweza kuboresha zile shughuli ambazo tunazifanya kama RITA.
Nawapongeza kwa kuendelea kutekeleza mpango wa usajili wa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Utekelezaji wa mpango huu kwa sasa umefika mikoa 20 na zaidi ya watoto milioni 6,511,134 wamesajiliwa. Hivyo kuongeza asilimia ya watoto waliosajiliwa nchini kufikia asilimia 55 kutoka asilimia 13 ya mwaka 2012. Narudia tena, kufikia asilimia 55 kutoka asilimia 13 ya mwaka 2012. Hakika haya ni mafanikio makubwa sana kwa RITA. Nami nikiwa waziri mwenye dhamana pamoja na wizara ninayoiongoza ambayo ndiyo msimamizi wa RITA, tunajivunia sana mafanikio haya, na kwa namna ya pekee nawapongeza sana viongozi na wafanyakazi wote wa RITA kwa kufikia asilimia 55 ya usajili wa watoto nchini. Niwasihi muendelee kufanya kazi kwa bidii. Pamoja na mafanikio haya, muendelee kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha mpango huu unaenezwa katika mikoa yote iliyobaki ili kufikia lengo la asilimia 100 ambalo naamini linawezekana na mtalitekeleza kwa kipindi kifupi. Katika maelezo tumesikia kuanza kwa utekelezaji wa mpango wa usajili wa vifo ambao unatekelezwa sambamba na mpango wa usajili wa watoto. Huu ni mpango ambao utawezesha kupatikana kwa takwimu za vifo mara tu vinapotokea. Takwimu za usajili wa vifo zinatoa ushahidi wa sababu zinazosababisha vifo na husaidia katika kupanga udhibiti wa maradhi na kuboresha huduma za afya katika jamii. Ni vyema pia tukaongeza nguvu zaidi katika kutoa elimu. Unajua kuna mambo ya kuhamasisha na kuna mambo ya kutoa elimu. Tukubali katika utamaduni wetu, lakini katika ubinadamu wetu, tukio kubwa na gumu kulipokea ni kifo. Kwa hiyo tutoe elimu kwa wananchi wetu waone umuhimu wa kuwepo wa kuchukua vyeti vya kifo. Na tumeeleza vizuri, inasaidia katika udahili vyuoni. Wale wanaoomba mikopo ya elimu ya juu wanaposema wazazi wangu walifariki, lakini pia katika masuala mengine muhimu.